Hivi
Locate the word concerning your bondage.
ya kwamba lipate andiko linaloshikamana,
I hope you are noting that. Locate the word concerning your bondage.
kwamba tambua lile andiko linaloshikamana na ufungwa wako.
Nimefungwa mahali, nipate neno ambalo linaongea kuhusu kufungwa kwangu.
Amen.
I need to locate the word concerning my bondage.
Nastahili kulipata lile neno ambalo linazungumzia kufungwa kwangu,
And then I need to meditate on it.
alafu nitafakari kulihusu.
So be meditate.
Sehemu baada ya kulipata, kwanza kabisa unalipata lile neno.
First one, you locate. Either by study or by being taught.
Utakuwa unalitafuta kupitia kujifunza Biblia ama kufunzwa.
Number two, meditate.
Alafu cha pili, wewe tafakari kuhusu hilo neno sasa.
When you meditate, you get revelation.
Wakati unatafakari kuhusu hilo neno unapata ufunuo.
Revelation transforms the heart and the mind.
Ule ufunuo utakaoupata huwa unafanya upya ama unabadilisha akili zako na moyo wako.
Badilisha. It transforms your mind.
Huwa inageuza ama kubadilisha akili na moyo.
It transforms your heart. And as that is happening,
Na haya yanapotokea,
the bondage that was on you begins to break and it leaves you.
ule ufungwa uliokuwa juu ya maisha yako unaanza kuvunjika na unatoka katika maisha yako.
When people begin to meditate on the word and they begin to get revelation of what they were suffering, the light of the word comes forth. And as the light comes forth in your spirit, the bondages break off.
Watu wanapopata ufunuo kuhusu lile jambo ambalo limewafunga, huwa wanapata mwanga au nuru. Na wakati ile nuru au mwanga imewajia, huwa wanapata uhuru ama wanafunguliwa na kupata uhuru.
The word carries the power to liberate.
Neno huwa limebeba nguvu za kufungua na kuweka huru.
Church, the word carries the power to liberate.
Neno hubeba nguvu za kufungua.
You have to get the power by hearing, meditating, and then you act on it. The bondage cannot stand the power of the word.
Basi unastahili kupata ule ufunuo kwa kulisoma ama kulisikia neno la Mungu. Na sasa wakati umefanya vile, nguvu zitakujia za kukuweka huru na utapokea uhuru wako, manake vifungo vitatoka.
Are you struggling with something? Are you struggling with a habit?
Je, kuna kitu unang'ang'ana nacho au tabia?
Locate the word.
Wewe pata neno, tafuta neno.
Locate the word.
Tafuta neno.
Sit with the word.
Alafu keti chini na lile neno.
When you come like this, be attentive and listen carefully.
Ukija namna hii, kuwa makini sana, uwe msikivu mzuri.
You receive the word in your spirit.
Ulipokee neno kwenye roho yako.
When you receive the word, you are getting light.
Wakati umelipokea neno, basi umepokea nuru au mwanga.
And when light comes, darkness disappears.
Na wakati nuru au mwanga unakuja, giza hutoweka.
You can never stay in bondage when you are acquainted with the word. You will never stay in bondage.
Hutawahi kaa katika ufungwa wowote iwapo wewe umeshikamana na neno vizuri.
Write this down.
Andika haya chini.
Ignorance keeps a person in bondage.
Kule kutojua humweka mtu katika ufungwa siku zote.
Ignorance of the word keeps people in bondage.
Kule kutojua neno huwafanya watu kukaa katika ufungwa wao.
If I pray for you and you are ignorant, my prayer will do nothing.
Iwapo nitakuombea ila wewe hutambui ama wewe huna kule kujua, utabaki kwenye ufungwa wako. Yaani maombi yangu hayatafanya kazi.
That's why people are prayed for and nothing happens, and they think the pastor is not anointed.
Ndio maana watu wanaombewa na hamna kinachotokea, kisha wanadhani kwamba wale wachungaji hawana mafuta.
So they move to another pastor who they feel is more anointed than this one.
Sasa wanakwenda kwa mchungaji mwingine ambao wanahisi kwamba ametiwa mafuta kumliko huyu.
I was asking one of us, where is so-and-so?
Nilikuwa nauliza mmoja wenu, fulani yuko wapi?
She used to come to church.
Alikuwa akija kanisani.
Where did she go? Is your neighbor.
Alikwenda wapi jirani yako huyo?
Then this person tells me she left, she went to this other church.
Aniambia huyo aliondoka huko, alikwenda kwenye ile kanisa lingine.
They fought there with the pastor. She left the church, she went to another one.
Akakwenda huko akapiga vita na mchungaji, akatoka huko akakwenda tena kwa lingine.
Again in that church, they fought. She left. She went to another one.
Hii tena huyu mwanadada kule akapigana tena akakwenda kwa lingine.
And where she is now is in a very bad place.
Na mahali yuko sasa hivi ni mahali pabovu kabisa.
She has ended up into African B.
Sasa amekwenda kwa dini Misambwa.
Ya Musambwa. Unajua dini ya Musambwa? Hamjui? Dini ya Musambwa. Elijah Musambwa. Mnaijua? Kuna jirani unajua dini ya Elijah Musambwa? Mnaijua? Wanakuanga na bakora mrefu hivi na cross ama na kile nakaa kichwa hivi, especially men.
Wanaume huwa wanakuwa na bakora ndefu huku juu inakaa msalaba ama rungu.
Bakora. Huyo ni nabii. Mtu kama wanamuita nabii, anaona
Wanaokaa vile wao ni nabii, yani wale wa kuona.
na ako na nguvu. Hallelujah. That is a cult. That is called a cult.
Hiyo ni dini ya misambwa.
They believe in the dead.
Wanaamini katika wafu.
Wakichinja kuku, wanatoa kichwa, wanarusha hapo. Wanaambia Otuoko mwenye ulikufa, kula hiyo. Anyango, kula hiyo. Michuki, kula hiyo. Kabla akule, akimega ugali hivi, nachukua kipande, narusha huko. Fulani ilikufa, kula hiyo. Mwingine, kula hiyo. Ndio anaanza kukula. Hata chai wanamwaga kidogo, fulani kunywa hiyo. Fulani kunywa hiyo.
Dini misambwa.
Mwe kwenda huko? Mwe kuwa member. I know some of you used to be members.
Najua baadhi yenu mlikuwa washirika kule.
Thank God, God rescued you. Don't go back.
Shukuru Mungu sana kwamba alikuokoa, usirudi kule.
Elijah Musambwa. They believe in the dead.
Wanaamini katika wafu.
Don't go there for prayers.
Usiende huko kwa ajili ya kuombewa.
Ambia jirani usiende kwa maombi. I know saa zingine huwa unataka kuenda. And a friend is convincing you to go.
Kuna rafiki anakushawishi uende, shida zako zitaisha.
Be careful.
Kuwa makini sana.
You know, I'm not joking. I don't joke when I stand on the pulpit.
Najua sifanyi mzaha, maanake huwa sifanyi mizaha nikiwa kwenye madhabahu.
I don't. As soon as I stand here, I don't.
Mradi tu nimesimama hapa kwenye madhabahu huwa sifanyi mizaha.
I don't have to put on a straight face to know that pastor is very serious what he's teaching.
Sifai kuwa na uso mrefu uliokunjamana ndio mjue mchungaji anamaanisha anachokisema. Hapana.
Be careful.
Kuweni makini sana.
Know the truth, you'll be set free from bondages that are disturbing you.
Wewe jua ukweli, basi utawekwa huru kwa ule ufungwa unaokusumbua.
Find time with the word.
Nilipata muda mzuri sana na neno.
Come, sit, listen. After you have listened, take time, meditate on the scripture and act on it. Any bondage you have will be broken.
Njoo keti chini, sikiliza. Baada ya kusikiliza, nenda kaa chini, tafakari. Na baada ya kutafakari utapata ufunuo ambao utakutoa kwenye ufungwa.
May you be set free from your bondages.
Acha ukawekwe huru kutokana na ufungwa wako.
Church, may you be set free from your bondages.
Kanisa, uwekwe huru kutokana na ufungwa ulionao.
Hallelujah.
Haleluya.
Next, what will happen before I close? What will happen when you are doing the word?
Je, ni nini pia kitakachotokea wakati unalitenda neno?
Psalms chapter 1 verse 3.
Zaburi 1:3.
What will happen to you?
Nini kitakachotokea?
James 1:25d.
Yakobo 1:25d.
Psalms 1:3, James chapter 1 verse 25d.
Zaburi 1:3, Yakobo 1:25d.
Give us Psalms.
Tupe kitabu cha Zaburi.
It's okay. Let's just start from where you are. You are there. Verse 2 says, but his delight is excited in the law of the Lord, and on this law doeth he meditate day and night. I'll be teaching on meditation in the coming days very deeply.
Siku zijazo nitakuwa nafunza kuhusu tafakari kwa undani sana.
Let's move. Next. Verse 3. And he, the one who is meditating day and night and who is doing, and he He shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in his season. That means this person is always fruitful. His leaf shall not wither. And whatsoever, if you have your Bible, you can align that.
Ukiwa na Biblia yako pigia mstari.
And whatsoever he doeth shall prosper. Write this down.
Andika haya chini.
All round prosperity manifests in the life of an obedient believer.
Kule kufanikiwa kwa kila kitu hudhihirika tu kwa maisha ya mtu ambaye ni mtiifu.
All round prosperity manifests in the life of a believer who obeys the word.
Ufanisi katika kila kitu hudhihirika tu katika maisha ya mwaminio ambaye ni mtiifu kwa neno.
Everything you are doing is supposed to be prospering.
Kila kitu unachokifanya kinastahili kuwa kinafanikiwa.
Church, everything you are doing according to God, it is supposed to be prospering.
Kanisa, kwamba kila kitu unachokifanya kinastahili kuwa kinafanikiwa kulingana na Mungu.
To prosper in simplicity means to do well.
Kule kufanikiwa kwa maneno mengine ni kufanya vyema tu.
Doing well.
Unafanya vyema, unanawiri, unakuwa.
Flourishing. Growing. So everything you are doing is supposed to be growing.
Kwa hivyo kila kitu unachokifanya kinastahili kuwa kinakuwa, kinastahili kuwa kinanawiri.
It is supposed to be flourishing. Everything.
Kila kitu.
The question is, is everything that we are doing, is it flourishing?
Swali ni je, kila kitu tunachokifanya kinanawiri?
Is it flourishing?
Kinanawiri?
Not one thing, everything.
Sio kimoja kwa vile unavyofanya, ila kila kitu unachokifanya.
Church, everything.
Kanisa, kila kitu.
Your family is doing well. Your business is doing well.
Familia yako inafanya vyema, biashara yako inafanya vyema, miradi yako inafanya vyema, kazi yako, ule ujira unafanya vyema, watoto wako wanafanya vyema.
Your projects are doing well. Your job, you are doing well. Your children are doing well. Everywhere you see, doing well, doing well, doing well, doing well.
Popote unapofanya tu, yani inafanya vyema, inafanya vyema, inafanya vyema.
What makes a person to enjoy all-round prosperity
Na nini humletea mtu kufurahia ule ufanisi wa kila mahali?
is by keeping the covenant of obedience.
Ni kwa kulitunza agano la utiifu.
Keeping the covenant of obedience will make your life to enjoy all-round prosperity.
Kule kulitunza agano la utiifu litakusababisha upate kufurahia ufanisi katika kila jambo.
I wish the church was getting that.
Tumai kanisa lingekuwa linasikia haya.
All-round prosperity.
Ule ufanisi wa katika kila kitu, kufanikiwa kwa kila kitu.
Kila kitu. Hey, tuko. Tunasikia? You want to see prosperity in every area of your life?
Je, unataka kuona ufanisi kwa kila jambo unalofanya?
Keep a covenant of obedience.
Wewe tunza agano la utiifu.
Be obedient.
Kuwa mtiifu.
Whether demons of your home area, they conspire against you, they will not work.
Hata mapepo ya kule kijijini kwenu yakiunganika pamoja kinyume chako hayatafaulu.
Even witches, they hold a board meeting and they agree in that meeting, this one will not prosper. You will still prosper.
Hata wachawi wa kule kwenu waketi mkutano wapange kwamba kwa hili hatafaulu, wewe utafaulu tu.
Even if they come to your premises and they do whatever they want to do, they will do it and nothing will happen. You will grow, you will prosper, you will flourish.
Hata waje kwenye makazi yako wafanye kile wanataka kufanya, wewe hutoathirika, maanake wewe utaendelea kufanikiwa, utaendelea kufaulu, utaendelea kunawiri na kukua.
That's why in the morning I told them, when you are a true believer, never be scared by witches.
Waliokuwa kwenye ibada asubuhi niliwaambia kwamba iwapo wewe ni mwaminio, usiwahi tishika na vitu vingine.
Never. Even if you walk up and you open your door and you found rats and some blood at your doorpost, don't go behind. Hey, hey, baba watoto. Baba watoto, sisi tumeenda. Sisi tumeenda.
Siku moja ukaamka ukapata panya wengi na damu pale mlangoni, usishtuke ukasema, mama watoto leo tumeenda.
Kuja uone.
Tumeenda, kuja tujione.
And I used to see when I was a small boy, if that will happen, my mother will call my father, and then my father will go from the behind door and go and pluck some leaves of some tree. Then he'll come there and say words as he's beating all those things. Who brought them? Let them return to the person. You know?
Nilipokuwa mchanga nilikuwa nikiona jambo kama hilo likitokea, mama anamuita baba, kisha baba anapita mlango wa nyuma, anakwenda kuchuna matawi fulani ya mti fulani, kisha anakuja anagonga akisema kwamba ilitoka wapi, ilikotoka na irudi kule.
Ama hiyo ilikuwa inafanyika kwetu peke yake? Hiyo ilikuwa inafanyika pia kwenu? Me, I used to when I was still very small.
Naona nikiwa ningali mchanga sana.
Celestine, I used to see. Na kwetu, they used to do a lot of that.
Na huko kwetu mambo kama haya yalikuwa mengi sana.
So as soon as my mother opens the door, hey, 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 tumemalizika. Tumemalizika. Mzee kuja. Nini? Ona. Anaenda nyuma. Na plug. Anapiga matawi. Matawi cannot chase away witchcraft.
Matawi hayawezi yakafukuza uchawi.
Listen.
Sikilizeni.
You are above witchcraft.
Ninyi ni mko juu ya uchawi.
Look at me in the eyes. Look at me.
Niangalieni usoni.
Look up. Look up. Look up. Look up.
Angalia juu, angalia juu, angalia juu.
Look up. Please get what I'm teaching.
Pateni nayowafunza.
You are above witchcraft.
Mko juu ya uchawi.
Witchcraft is under you
Uchawi uko chini yako na wachawi wote.
and all the witches. Pastor, where are you getting that from? I'm getting it from scripture.
Mchungaji, hayo unayapata wapi? Nayapata kwenye maandiko.
Numbers 23:23.
Hesabu 23:23.
That's where I'm finding it from.
Hapo ndipo nimeipata.
Numbers 23. Go and underline it in your Bible.
Ndapigia mstari Hesabu 23:23.
23:23. What does it say?
Inasema nini kweli?
No sorcery, no magic done against Jacob will work.
Kwamba hamna uchawi wala uganga dhidi ya Yakobo, haitafanya kazi.
No, it will not work. It will be said about Israel, look what God has done.
Wataambiwa Israeli ya kwamba tazameni kile ambacho Mungu amekifanya.
Hey, witchcraft cannot work against you.
Uchawi hauwezi fanya kazi juu ya maisha yako.
You have to believe the word. Witchcraft cannot work against you.
Unastahili kuliamini neno ya kwamba uchawi hauwezi fanya kazi dhidi yako.
If it used to work, it's because you didn't know.
Iwapo ulikuwa ukifanya kazi ni kwa vile hukujua, lakini sasa unajua haiwezi ikafanya kazi kinyume chako.
But now you know it cannot work against you. Church, listen, it will not work against you.
Kanisa, sikiliza kwamba haiwezi fanya kazi kinyume chako.
You are above witchcraft.
Wewe uko juu ya uchawi.
You are above witches.
Wewe uko juu ya wachawi.
You are above sorcerers.
Wewe uko juu ya waganga.
You are above magicians.
Uko
You are above devil worshippers.
juu ya waabudu shetani.
Their power is under you.
Nguvu zao ziko chini yako, si juu yako.
It's not over you. Because the one who is in you is greater.
Kwa sababu aliye ndani mwako ni mkuu sana, na huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo.
And that is our Lord Jesus. Is greater than the witches, than sorcerers, than magicians.
Yeye ni mkuu kuliko wachawi wote. Anazidi waganga, anazidi wachawi.
Is greater. Refuse to fear witches.
Yeye ni mkubwa. Kwa hivyo kataa kukubaliana na uchawi.
Don't fear any witch.
Usiogope mchawi yote.
Don't fear any witch.
Usikubali, usiogope.
Their witchcraft is nothing.
Uchawi wao hauna chochote cha kukufanyia.
Don't fear them.
Usiogope.
Don't see them and you begin to, unaanza tu kujikojolea. Your legs begin to have fellowship.
Yaani magoti yanaanza ushirika mradi umewaona.
Huyo mama wa kutupa vitu anakuja, fulani, kimbia. Enda kwa nyumba. Mimi sitaki mambo. Mama, you are coming here and you are still believing those funny things.
Wewe unakuja hapa kisha bado tu unaamini kwa hivyo vitu vya ajabu ajabu tu.
That is a spirit.
Hiyo ni roho.
It is in that woman.
Iko kwenye huyo dada.
Cover that child with the blood.
Funika huyo mtoto kwa damu.
When the woman sees the child sees the blood.
Sasa yule mwanamke, yale maroho ndani ya yule mwanamke yakimuona huyo mtoto yataona tu damu.
When those spirits see the child, they see the blood. The child will be safe.
Huyo mtoto atakuwa salama.
The child will be safe.
Mtoto atakuwa salama.
Please, let's be knowledgeable of the truth.
Acha tupate kujua ukweli.
You live differently in the village, in the estate.
Utaishi vitofauti kwenye makazi yako au kwenye kijiji chako.
You will not fear witches.
Hutaogopa wachawi.
You will not fear those women who have very funny eyes.
Hutaogopa wale kina dada ambao wana macho ya kustaajabisha.
You will not fear them. Me, I don't fear them.
Hutawaogopa. Mimi siwaogopi.
Even if I knew it is one of them, in fact, I can decide to sit there and eat as they are watching me. I eat.
Ninapogundua ni yeye mmoja wao, nitakaa pale nikule akiona.
Takula. Tena takula vizuri kabisa. Tena nishibe. And nothing will happen.
Na hamna kitakachotokea.
And if you find yourself, you come from such a family, thank God you are here. We will help you get free.
Na iwapo unatoka kwenye familia ya namna hiyo, shukuru Mungu kwamba uko hapa, maanake tutakusaidia.
Because I always say in church we eat.
Sababu nisema kwamba kanisani si hula.
We eat.
Tunakula
And it's not sin, it is scripture.
na si dhambi, ni maandiko.
Some people think it's sin. It is scripture.
Watu wengine wanadhani ni dhambi, maandiko.
When you meet for fellowship, after sharing, eating the word, you need to eat food.
Baada ya kukutana kwenye ushirika, mkisha shirikiana katika neno, mnamega.
Hey, ni maandiko. Mmekula neno, mnakula ugali, mnakunywa chai, mnashukuru Mungu na mnafurahi.
Ehe. Amina. Amen.
Sio ushirika tu dry, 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 dry. Eat the word, eat natural food.
Kula neno, kula chakula cha kawaida.
That is good fellowship.
Huo ni ushirika mzuri sasa.
Your heart is full, your central province is okay.
Moyo umeshiba na
Your heart is full, the central province is okay.
moyo umeshiba na tumbo pia limeshiba.
Amen.
Amina.
I'm looking forward when we come for services, also we have some days we just have food.
Ninatazamia kwamba zitakuja siku ambapo tukikuja hapa kwenye ibada pia tunakuwa na chakula.
I'm looking forward.
Natazamia.
Because God is going to bless you. Those are the things you are going to give.
Maanake Mungu anakwenda kukubariki, na hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo utakuwa ukitoa.
God is going to bless you.
Kwa Mungu anakwenda kukubariki.
That's why listen to what I'm teaching, learn to hear and do, because you will enjoy all kinds of blessing.
Kwa hivyo sasa jifunzeni kusikia ninachokifunza, kisha mkitende na mkitii, kwa vile Mungu anakwenda kuwabariki.
Write down Genesis 39.
Mwanzo,
Write it down.
andika Mwanzo
Verse 1 to 4.
39:1-4.
It is Joseph in a foreign land, but because the young man fears God and obeys God, God prospered everything that Joseph was doing.
Ni Yusufu ambaye alikuwa mtumwa au mateka na alikuwa kwenye nchi ya ugeni, lakini kwa utiifu wake Mungu akamsababisha kufanikiwa katika kila jambo alilolifanya.
Write this down.
Andika haya chini.
An obedient person can prosper anywhere on earth.
Mtu mtiifu aweza kufanikiwa popote atakapojipata katika dunia hii.
I hope you have written that down. An obedient person can prosper anywhere on earth.
Mtu mtiifu anaweza kufanikiwa popote hapa duniani.
Anywhere.
Popote pale.
Even places that are said to be difficult.
Hata sehemu ambako kweli zinajulikana kuwa zenye changamoto, mtu mtiifu yeye atafanikiwa pale.
An obedient person will prosper there. He can start a business there and the business will prosper.
Anaweza anzisha biashara pale na ikanawiri.
He will start a project there and the project will prosper.
Anaweza anzisha mradi na mradi ukafanikiwa.
Obedient people can prosper anywhere on earth.
Watu watiifu wanaweza wakafanikiwa popote duniani.
Be obedient here in Luanda.
Kuwa mtiifu hapa Luanda, utafanikiwa hapa Luanda.
You'll prosper in Luanda. Church, be obedient here in Luanda.
Kanisa, kuweni watiifu hapa Luanda, mtafanikiwa hapa Luanda.
You'll prosper in Luanda. You don't have to run to Nairobi.
Haustahili kukimbia hadi kule Nairobi.
It is overpopulated. You are going to add a problem there.
Huko watu wamejaa, utaongeza matatizo tu.
Be here.
Wewe baki hapa.
Obey here.
Tii hapa.
You prosper here.
Utanawiri ama kufanikiwa ukiwa hapa.
There is money here.
Kuna pesa hapa.
In Luanda, there is money.
Luanda pesa zipo nyingi sana.
A lot. That's why people are coming from all over, coming to take money.
Ndio maana watu wanatoka kila mahali wanakuja kuzichukua pesa na wewe unasema hazipo.
And you are saying there is no money. I've just realized that there's another supermarket that have been added to Luanda just recently. Another one.
Nimegundua kuwa ipo, kuna duka la kijumla ambalo tena limeongezeka hapa Luanda.
Another one.
Lingine
I'm seeing they want to open cooperative bank.
ninaona pia wanataka kufungua benki inayoitwa Cooperative.
If you see things like that, you should know there is money.
Unapoona vitu vya namna hiyo ujue kwamba kuna hela.
Please see money here. You'll find money here.
Tafadhali ona pesa hapa, utaziona hapa.
See money, see wealth here. You'll find wealth here.
Ona utajiri hapa, utapata utajiri hapa.
Look at me, look at me. I'm closing.
Tazama mchungaji, ona utajiri hapa, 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 hapa.
See wealth here. See, Ellen, wealth here, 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 here. Hebu jiguze.
Guza kichwa chako.
Ambia Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie, nione mali hapa ili nikuwe nayo hapa.
Nione mali hapa ili nikuwe nayo hapa. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie, nione mali hapa, nishike hiyo mali.
Nione mali hapa. Nishike hiyo mali. Caleb and Joshua says, Canaan is a good place. There is milk and honey, just as God said.
Yoshua na Kalebu wanasema kwamba Kanaani ni kuzuri, kuna asali na maziwa vile tu Mungu alisema.
10 leaders are saying that land has giants, they will kill us. Let's not go there.
Na viongozi wengine wanasema kwamba kwenye ile eneo ama kwenye lile shamba kuna majitu, watatumaliza, tusikwende kule.
Majitu. Caleb is saying, no, those giants are bread. Let's go.
Kalebu naye anasema yale majitu ni mikate, twendeni.
Wealth begins here.
Utajiri huanzia hapa.
Church, I'm closing.
Kanisa natamatisha.
Look at me. Wealth begins here.
Utajiri huanzia hapa.
Here. Here. Not here.
Hapa, si hapa.
Here. Not here.
Hapa, si hapa, ila ni hapa.
Here. When you don't think wealthy, you don't see wealth, you can't hold wealth.
Usipofikiri mali, ukawaza kuhusu mali, huwezi ukashika ile mali.
Money. You think poverty.
Wewe unafikiri tu umaskini, unafikiri tu kukosa, wewe unafikiri tu matatizo.
You think lack. You just think problems. That's what you see.
Hiyo ndio utaona, hiyo ndio utapata.
That's what you have. May we begin to see and think wealth.
Acha tuanze kuona na kufikiri mali.
Here. Church, here.
Hapa, hapa, kanisa, hapa,
Church, here. Here.
hapa.
Open your mind.
Fungua akili zako.
Many of us were brought up from backgrounds of poverty.
Wengi wetu tumelelewa kwenye misingi ya familia ambazo zilikuwa za kimaskini.
We have been nurtured with a mentality of poverty.
Sisi tumekuzwa na fikra za kimaskini.
But as you allow the word of God to saturate your thinking,
Lakini unavyoendelea kuliruhusu neno la Mungu kusambaa kwenye maisha yako, na vile unaruhusu neno la Mungu kusambaa kwenye akili zako ama fikra zako, fikra zako zitaanza kufunguka na utaanza kuinuka hata katika eneo la mali,
church, as you allow the word of God to saturate your thinking, your mind will begin to open up and you begin to rise up even in the place of wealth. Because a church needs wealthy people
kwa sababu kanisa linahitaji watu wenye mali, kwa sababu ya kulihubiri neno na kupanua ufalme.
because of preaching the gospel and expanding the kingdom. You can't expand the kingdom with poverty.
Huwezi panua ufalme kwa umaskini.
We need wealth.
Tunahitaji mali.
You are the next wealthy person in around.
Wewe ndiyo mtu tajiri mtarajiwa hapa karibu.
You are one of the wealthy people around.
Wewe ndiyo tajiri mtarajiwa hapa karibu.
Begin to change your thinking.
Jaribu kuanza kubadilisha fikra zako.
Meditate on scripture.
Tafakari kuhusu neno.
Act on the word.
Tenda kulingana na neno.
You will prosper anywhere, including being here in Luanda.
Utanawiri ama kufanikiwa.
You will prosper.
Utafanikiwa kila mahali, hata hapa Luanda.
Church, don't run away from Luanda.
Kanisa, msitoroke Luanda.
I don't know what I'm saying that in my spirit. Don't run away from Luanda.
Sitaki mtoroke Luanda.
You will prosper in this town.
Ninyi mtafanikiwa tu hapa.
Learn to be obedient.
Jifunzeni kuwa watiifu.
Obey the word.
Tii neno.
You will make it in this land.
Mtafaulu katika haya maisha.
Don't run away.
Usitoroke.
I know they are being tempted to run away.
Najua kuna mtu alikuwa anakushawishi utoroke, kwamba kuna mambo mazuri mahali.
Somebody is convincing you. There are greener pastures elsewhere. Don't.
Usitoroke.
Don't. Hear this voice. Don't.
Sikia hii sauti, hapana.
Cancel that plan.
Hebu tupilia mbali huo mpango.
Cancel. I was planning to.
Nilikuwa napanga kufanya.
I have had go through my pastor. I cancel the plan.
Nimesikia Mungu kupitia mchungaji wangu, kwa hivyo natupilia mbali hiyo mipango.
I'll prosper here.
Mimi nitafanikiwa nikiwa hapa.
As I hear and obey, I'll prosper.
Ninaposikia na kutii, nitafanikiwa tu.
Stand up, we pray.
Simameni tuombe.
I'll show you that the second part Later.
Nitashiriki sehemu ya pili baadaye.
Moving from mere hearer to a doer.
Kutoka kuwa msikiaji tu na kuanza kuwa mtendaji.
Where the word of God does not become a song
Pale ambapo neno la Mungu halifanyiki wimbo
just to entertain your ears.
ili kutumbuiza tu masikio yako.
Let's move from being entertained with the word.
Acha tutoke kile kiwango cha kutumbuizwa na neno.
You come, you hear.
Wewe unakuja unasikiliza.
You forget what you heard.
Unakisahau ulichokisikiliza.
You go back, there's no change, there is nothing.
Unarudi nyumbani, hamna mabadiliko, hamna chochote.
No growth.
Hakuna kukua.
No progress.
Hakuna kuendelea.
No prosperity.
Hakuna kufanikiwa.
That is not how God wants us to operate.
Mungu hataki tufanye kazi vile.
Begin to show that you are sitting under the word by doing.
Anza kuonyesha kwamba unaketi chini ya neno kwa kulitenda.
You that comes here and a person who goes to another religious place, there should be a difference.
Wewe ambaye huja hapa na yule anayekwenda kwenye sehemu ya kidini, wacha kuwepo mabadiliko.
We should not be the same.
Tusiwe sawa.
Because we are learning so much here in this church
Maanake tunajifunza mengi sana hapa kanisani.
that it will show that it is happening so in your life by changes manifesting.
Kwa hivyo unastahili kudhihirisha kwamba hayo yanatokea, unafunzwa mengi kwa kuona, kwa kuonyesha mabadiliko katika maisha yako.
Close your eyes.
Yafunge macho yako.